Zaidi ya nusu ya Wamarekani wameathiriwa sana na upweke. Afisa wa ngazi ya juu wa afya nchini Marekani ameonya kuwa nchi hiyo inakabiliwa na janga la upweke ambalo ni athari kwa afya sawa na kuvuta sigara 15 kwa siku. Daktari mkuu wa upasuaji wa Marekani Vivek Murthy alisema kuwa yeye aliwahi kuwa miongoni mwa mamilioni ya Wamarekani ambao wamepitia hisia kubwa ya upweke. Mamlaka za afya za Marekani zinataka suala la kutengwa kwa jamii lishughulikiwe kwa uzito mkubwa na sawa kama vile linavyoshughulikiwa suala la unene au matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Takriban asilimia 50 ya Wamarekani wote wanadaiwa kuathiriwa na upweke. Bwana Murthy alisema katika mahojiano maalum kwamba vita vyake mwenyewe dhidi ya upweke vilikuja wakati alipoteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa daktari mkuu wa upasuaji na baada ya kukamilika kwa majukumu yake ya kwanza April 2017. Alisema kuwa aliwahi kuweka kando familia yake na marafiki zake wakati huo. Alifikiria kwamba ilikuwa vigumu sana kuzingatia majukumu ya kazi na wakati huo huo kuwazingatia marafiki pamoja na familia. Na mnukuu hapa, kwa kweli nilikuwa nikiteseka kutokana na hilo, ambapo nilikuwa na hisia kubwa za upweke iliyonitafuna kila siku, wiki na ikawa miezi. Upweke unaripotiwa kuongeza hatari ya kifo vya mapema kwa karibia asilimia 30 kupitia matatizo ya kiafya kama kisukari, mshtuko wa moyo, kukosa usingizi na afya ya akili. Kutojichanganya kijamii pia kunahusishwa na ufanisi mdogo wa kitaaluma na utendaji mbaya zaidi kazini, kwa mujibu wa ushauri mpya. Bwana Murthy alisema kuwa upweke ni changamoto kubwa ya afya ya umma ambayo tunapaswa kuizungumzia na kushughulikia. Inaweza kushangaza watu kujifunza kwamba hatari kubwa ya kifo cha mapema ambayo inahusishwa na uhusiano wa kijamii inalingana na hatari ambayo tunaona kutokana na kuvuta sigara kila siku, alisema Bwana Murthy. Suala hilo linachochewa na janga la COVID-19 ambalo lilisababisha watu wengi kupunguza kuchangamana kwenye jamii. Utafiti mmoja ulionukuliwa katika ripoti hiyo uligundua kuwa kuchangamana kumepungua kwa wastani wa asilimia 16 kati ya Juni 2019 hadi Juni 2020. Ili kukabiliana na hili, Bwana Murthy ametoa wito kwa juhudi za pamoja kurekebisha mfumo wa kijamii wa taifa ili kukabiliana na upweke na kubadilisha utamaduni na sera. Ushauri huo unatoa wito kwa sera zaidi za kuunganisha umma ambazo hutengenezwa kwa usaidizi wa ajenda ya utafiti ili kusaidia kushughulikia mapungufu katika taarifa msingi zinazozunguka athari za kutengwa kwa jamii. Zaidi ya hayo, Bwana Murthy alisema kuwa kuna hatua tunazoweza kuchukua kama mtu mmoja mmoja, kama vile kutumia dakika 15 kuchangamana na wapendwa wetu, kuepuka vitu vinavyoweza kututoa kifikra tunapozungumza na watu, mfano simu au kompyuta, na kutafuta njia za kusaidiana. Huduma ni dawa yenye nguvu dhidi ya upweke, alisema. Haya yote yanaweza kusaidia. Mwezi Mei ni mwezi wa uhamasishaji wa afya ya akili nchini Marekani. Ingawa tamko hilo linalenga kuongeza ufahamu, hakuna ahadi mpya za kuweka ili kukabiliana na suala hilo ambazo zimetolewa kufikia hivi sasa.